Leo hii nimefarijika sana kujumuika katika hafla hii muhimu ya utiaji saini wa mkataba huu wa ujenzi wa barabara hizi za kuingia na kutoka katika maeneo ya uwanja ambao utatumika kwenye michezo ya AFCON mwaka 2027. Ndugu zangu, mashindano haya ya AFCON sio ya Afrika peke yake, ni mashindano ya kidunia, kwa kuwa dunia macho yake yote yatakuwa Tanzania. Jukwaa hili ambalo tumelifanya leo la kusaini barabara hizi linaongeza mvuto kwenye uwanja wetu huu mkubwa wa AFCON, kwenye stendi yetu kubwa ya Bondeni City pale chini, lakini pia na kwa maisha ya wana Arusha na wana Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niendelee kuwaomba kuendelea kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu. Kitendo cha kuridhia kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 80, zaidi ya shilingi bilioni 80, tunazungumza bilioni 86, tunazungumza bilioni 89 kwenye kazi yote hii. Hii fedha ni nyingi na ni fedha ya mapato yetu ya ndani, haina mfadhili. Fedha hii haina mkopo, ni kodi zetu za ndani ambazo Mheshimiwa Rais aliona zije Arusha. Arusha hoye! Kazi hii inatakiwa kumalizika mwezi wa 5 mwaka 2027. Sasa niwaambie contractors kwa Kisambaa. Mimi ni Msambaa wa Lushoto. Kwa naomba niwaambie contractors kwa Kisambaa. To the contractors, you have heard what Hon Makonda said. He said he doesn't want to see any request for extension. AFCON will start in June 2027, and your work must end on May 2027, so that we allow everything to go smoothly. So I said I'm speaking this in my vernacular language. Take it, and I will also be serious on it. I want not to see that there is any extension that will be requested.